Naam, hii ni taarifa ya huzuni ambayo imetufikia muda sio mrefu hapa studio, ikienda kuonesha wazi kabisa kwamba kuna tatizo kubwa limetokea katika upande mzima wa timu ile ya WCB. Bwana, ukizungumzia timu kubwa ya mziki za hapa Bongo Tanzania, basi utaweza kuitaja timu hii hapa ya mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz. Nazungumzia record label ile ya WCB ama Wasafi Classic. Bwana, hii ni record label kubwa ambayo imekuwa ikiwatoa wasanii wengi wakubwa wa mziki huu wa Bongo Flava katika nchi hii nzima ya Tanzania. Sasa bwana, kuna taarifa kubwa hapa, na hii ni taarifa ya huzuni kweli kweli ambayo imetoka moja kwa moja katika timu nzima ile ya WCB, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba kuna watu wamefanya kitu kibaya kabisa kuhusu timu hiyo nzima ya WCB chini ya mkurugenzi wao ambaye Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz. Naam, bwana, tunafahamu kwamba mitandao ya kijamii ni mitandao ambayo imekuwa ikisaidia sana muziki wa Bongo Flava kufika mbali zaidi, na pia vile vile ni kusaidia wasanii wa hapa Tanzania kupata mapato kupitia mitandao hiyo ya kijamii, na pia vile vile kufikisha ujumbe wao katika sehemu tofauti tofauti za wana mashabiki wao, ama sehemu ambazo mashabiki wao wakipatikana katika sehemu tofauti tofauti katika dunia hii nzima ya kizazi kipya. Tunafahamu kwamba tumekuwa tukiona wazi kabisa kwamba wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, Twitter, Disney, Boomplay, Spotify na YouTube na mitandao mingine ambayo unaifahamu ambayo sijaweza kuorodhesha hapa katika taarifa hii hapa. Lakini tunafahamu kwamba katika mtandao ule wa YouTube ni mtandao ambao watu wengi wamekuwa wakiutumia mtandao huu kupostia nyimbo zao humo ama video zao humo katika mtandao huu wa YouTube, na pia vile kufikisha ujumbe wao na kufikia mashabiki wao katika engo tofauti tofauti katika nchi hii Tanzania na katika dunia nzima hii ya kizazi kipya. Sasa bwana, tunafahamu kwamba siku ile ya jana kulikuwa na taarifa ya kwamba kuna mahaka ama wadukuzi wa mitandao ya kijamii au wanaitwa Tesla Live waweza kudukua akaunti ya mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz katika upande mzima wa YouTube. Na pia sio peke yake tu wakaweza kudukua akaunti yake, basi waweza kudukua akaunti ya mtu mzima Mbosso katika upande mzima wa YouTube. Hivyo basi Mbosso na mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz ndio watu ambao wamekuwa wakiandamwa sana katika mtandao huu wa YouTube na hao jamaa wanaitwa Tesla Live. Bwana, Tesla Live ni wajamaa ambao ni mahackers ama wadukuzi wa mitandao ya kijamii ambao wamekuwa wakifanya jambo ambalo sio zuri katika mitandao ya kijamii katika upande mzima wa akaunti zile za YouTube za upande mzima wa Diamond Platnumz na mtu mzima Mbosso Khan. Sasa bwana, siku ya leo bwana, mtandao wa YouTube bwana umeifungia akaunti ya YouTube ya mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz baada ya Tesla Live kuimiliki akaunti hiyo ama kudukua akaunti hiyo na kuposti maudhui ambayo sio sahihi. Yani haya ni maudhui ambayo YouTube wao kama wao hawataki maudhui hayo yawepo katika mtandao wao wa YouTube. Hivyo basi kama ukiposti maudhui ambayo sio mazuri katika mtandao huo wa YouTube, basi moja kwa moja akaunti yako inakuwa terminated ama inakuwa inaondolewa mazima kabisa. Lakini kuna uwezekano mkubwa sana wa wewe kuongea na YouTube na waweza kuweza kurudishia kama utaweza kuwapa taarifa sahihi kabisa kuhusu mambo ambayo yamejitokeza kuhusu akaunti yako hiyo ya YouTube. Wana Tesla Live wameiba akaunti ya mtu mzima Nasibu Abduli, akaunti ile ya mtandao ule wa YouTube ambayo ina takriban subscribe ama wafuatiliaji 6,650,000, na ndiye mwanamuziki wa kwanza barani Afrika kuwa na subscriber wengi ama kuwa na wafuatiliaji wengi katika mtandao ule wa YouTube. Wewe imagine kwamba mtu mzima Nasibu Abduli yupo katika hali gani sasa hivi, ukizingatia kwamba akaunti yake hiyo ya YouTube watu wadukuzi wameweza kuidukua na kufanya mpaka imeweza kufutwa kabisa katika mtandao huo wa YouTube, na hatujajua nini ambacho kitaendelea katika mtandao huo wa YouTube kuhusu akaunti hiyo nzima ya mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz. Bwana, ukisearch nyimbo ya Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz katika ukurasa huo wa YouTube utakutana na ujumbe huu hapa. Wameandika hivi: this account has been terminated for violating YouTube community guidelines, wakimaanisha kwamba akaunti hiyo ya YouTube ya mtu mzima Diamond Platnumz imekuwa terminated, amekuwa au imekuwa imeondolewa kabisa Katika mtandao huo wa YouTube kutokana na kwamba kuchochea vitu ambavyo sio vizuri katika mtandao huo wa YouTube. Bwana, kuna kitu kinaitwa community guidelines, yani hii ni mwongozo ambao YouTube kama wao wamekuwa wakiutoa katika mtandao huo wa YouTube, mradi tu wewe mpostiji ama mwenye akaunti uweze kufuata mwongozo huo bila kuchafua na bila kutatua, bila kusababisha vitu ambavyo sio vizuri katika jamii hii inayotuzunguka. Sasa bwana, hawa Tesla bwana wamechukua akaunti ya mtu mzima Nasibu Abduli na akaposti vitu ambavyo sio sahihi. Ndio maana akaunti ya mtu mzima Nasibu Abduli katika upande mzima wa YouTube imeweza kuwa terminated ama imeweza kuondolewa kabisa kabisa katika mtandao huo. Lakini sasa hivi tunafahamu kwamba ma IT wa timu nzima ya WCB, nazungumzia wale jamaa wawili ndio wanafanyia swala hili vizuri na wanahangaikia swala hili vizuri iweze kurudi hewani, yani mtu mzima Diamondplatnumz aweze kurudi hewani kabisa kabisa kama ilivyokuwa awali, ukizingatia kwamba mtandao wa YouTube umekuwa ni mtandao ambao umekuwa ukimuingizia fedha nyingi sana mtu mzima Nasibu Abduli, lakini mpaka hivi leo hakuna chochote ambacho anaweza kukipata kuanzia siku ya jana mpaka hivi leo. Yani mambo yote yamekuwa shagalabala katika upande mzima wa Nasibu Abduli na upande mzima wa Mbosso Khan. Lakini kwa upande mzima wa Mbosso Khan bwana, akaunti yake imeweza kurudishwa vizuri tu, lakini kwa upande mzima wa Nasibu Abduli ndio hivyo tena, mambo yameenda ndivyo sivyo, na timu nzima hiyo ya WCB wanahangaikia swala hilo hapo, ili mradi kuweza kurudisha akaunti ya YouTube ya mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Bwana, mambo ni moto ulikuwa katika upande mzima wa YouTube, na pia vile tunawaza kabisa kwamba timu nzima ya WCB wapo katika huzuni kubwa kabisa, ukizingatia kwamba mwanamuziki wao mkubwa na nguli wa muziki kutoka katika lebo ile ya WCB ndio kama hivyo amepata majanga makubwa kweli kweli baada ya akaunti yake ya YouTube kuweza kudukuliwa na hao Tesla Live. Bwana, mambo ni moto kweli katika upande mzima wa YouTube. Hivyo basi katika upande mzima wa Konde Boy Harmonize, nazungumzia party mzima ile ya Konde Gang, wao kama wao wako salama kabisa, na wao kama wao wametoa ujumbe mzito kweli kweli katika upande mzima wa Insta story ya mtu mzima Harmonize. Bwana Harmonize ameweza kuruka live katika upande mzima wa Insta story na kusema kwamba yeye kama yeye atajifunza kile kitu ambacho kimetokea katika upande mzima wa Nasibu Abduli na kuweza kuimarisha ulinzi katika mitandao yake ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa YouTube, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitumia mtandao huo wa YouTube kupata mapato mengi ya kuwezesha familia zao na kuweza kufikia mashabiki wao katika engo tofauti tofauti katika dunia hii nzima ya kizazi kipya. Bwana mtu mzima Konde Boy bwana ameruka live na kusema kwamba hivyo yani kama yeye ataweza kusimamia vizuri, yeye pamoja na maiti wake wataweza kuhakikisha kwamba ulinzi umekuwa ni mkubwa kabisa katika upande mzima wa mitandao ya kijamii, ili mradi tu asimkute ile mkute ya mtu mzima Diamondplatnumz. Bwana, mambo ni moto ulikuwa katika siku hii ya leo, yani ni huzuni kubwa katika timu nzima ya WCB, na mpaka ninavyoongea na wewe hivi leo muda huu, yani Diamondplatnumz bado anahangaikia swala hilo na bado yuko katika vita kubwa baada ya kuibiwa na Tesla Live na kusababisha akaunti yake hiyo ya YouTube kuweza kufutiwa kabisa katika mtandao huo wa YouTube, na sasa hivi anashughulikia swala hilo ili mradi YouTube waweze kumpa ridhaa tena ya kurudi hewani katika mtandao huo wa YouTube. Bwana, ni maoni yako ni muhimu zaidi katika comment section hapo, na pia vile vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tunaonana. Peace, bye bye.